Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba tarehe 16 mwezi wa pili katika chumba hiki hiki niliwaita na nikawa nimetoa taarifa kuhusiana na udhaifu katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu, na nikawa nimewasimamisha kazi watendaji wanne ili kuweza kupisha uchunguzi kutokana na dosari ambazo zilikuwepo, kwanza udhaifu katika utendaji, lakini pia kulikuwa na changamoto katika masuala ya fedha, na ripoti ya mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali ilikuwa imeonyesha udhaifu mkubwa. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tukawa tumeambiwa wapishe uchunguzi na tukamtaka mkaguzi kwanza averify ile audit aliyokuwa ameifanya kwa kipindi cha nyuma ambayo ilikuwa inaishia mwaka 2012, lakini tukamwambia afanye tena ukaguzi maalum kwa kipindi ambacho kinaishia March 2016. Sasa na ripoti yenyewe ya mkaguzi hii hapa amewasilisha, na utaona ni ripoti kubwa. Nitazungumza tu kwa kifupi, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yamebainishwa katika hii taarifa. Sasa matokeo ya ukaguzi bado yameendelea kuonyesha udhaifu ule ule ambao tulikuwa tumeuzungumza katika taarifa iliyopita, na katika hoja 17 ambazo zilikuwa zimetolewa katika kipindi cha nyuma, ni hoja moja tu ambayo ndio bodi imeweza kuijibu kwa kiwango ambacho mkaguzi ameridhika nayo na hivyo kuifuta hoja hiyo. Lakini hoja nyingine 16 bado hawajaweza kutoa majibu ambayo yanajitosheleza na ambayo yanaridhisha kwa mkaguzi. Kwa hiyo sitarudia kuzitaja zile hoja kwa sababu wakati ule nilikuwa nimezitaja, lakini nitajikita zaidi katika kuzungumzia sasa mambo mapya ambayo wameyabaini katika taarifa zao. Sasa kama nilivyosema, dosari ziko nyingi sana, lakini nitazizungumzia tu kwa uchache. Kwanza, wamebaini kwamba kuna wanafunzi ambao wanapata mikopo kutoka bodi ya mikopo ya elimu ya juu ya Tanzania bara, lakini wakati huo huo wanapata pia mikopo kutoka bodi ya mikopo ya Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo mtu anakuwa mtu mmoja anapata mikopo mara mbili, wakati kuna wanafunzi wengine ambao wanahitaji hana mkopo hata mmoja. Lakini vile vile wamebaini kwamba kuna udhaifu mkubwa sana katika mfumo wa utunzaji wa taarifa za marejesho ya mikopo ya wanafunzi. Na kutokana na udhaifu huo inaonekana kwa mfano, maana kama nilivyosema natoa tu mifano michache. Kwa mfano, kuna wanafunzi 262 ambao walikopeshwa mikopo ya kiasi cha shilingi bilioni 10 782 laki 772 831, lakini katika kumbukumbu za bodi ya mikopo wanaonekana kama wanadaiwa tu kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 535 738 393 na senti 65. Kwa hiyo utaona kwamba yani kiasi ambacho kinaonekana kwenye kumbukumbu zao ni pungufu karibu ya nusu ya kile kiwango ambacho ndio kiwango halisia. Lakini vile vile utaratibu, kwa mfano mwanafunzi anapokuwa labda amefukuzwa au aliacha masomo alafu baadaye anaamua tena kuja kutafuta chuo akasoma, utaratibu unakuwa ni kwamba mwanafunzi anapaswa kwanza arejeshe asilimia 25 ya fedha ambazo alikuwa amezikopa awali, kabla labda pengine alikuwa aidha hajafukuzwa au alikuwa ameacha kwa sababu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo huo ndio utaratibu, vinginevyo anakuwa hastahili kupata mikopo. Sasa katika kufanya ukaguzi ilionekana kwamba kuna wanafunzi ambao awali walikuwa wamekwishachukua mikopo lakini wakawa wameacha shule, lakini wamerejea shuleni wanapata mikopo. Na ikaonekana kwamba kutokana na kumbukumbu za bodi ya mikopo ikawa inaonekana kwamba hawajalipa zile fedha. Lakini ufuatiliaji ulipofanyika, wale wanafunzi wameweza kuleta uthibitisho kwamba kweli fedha walikuwa wamekwisha lipa, na wanafunzi walioleta uthibitisho wako 247 ambao tayari wamekwisha fanya marejesho ya kiasi cha shilingi milioni 270 laki 894 198, lakini hawajaingizwa kwenye kumbukumbu. Na bodi ya mikopo walipopelekewa hii taarifa wamekiri kwamba ni kweli hao wanafunzi wamekwisha fanya marejesho, lakini hawaonekani katika kumbukumbu ya watu ambao wamerejesha mikopo. Na kwa ujumla inaonekana kwamba ule mfumo wa utoaji mikopo haujaunganishwa na mfumo wa urejeshaji mikopo. Kwa hiyo ni kama vile kunakuwa na system mbili zinazojitegemea. Mfumo wa utoaji mikopo umekaa peke yake na mfumo wa urejeshaji mikopo umekaa peke yake. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kunakuwa na Changamoto za kuweza kupata taarifa ambazo ziko sahihi. Lakini vile vile taarifa inaonyesha kwamba jumla ya wanafunzi 105,202 ambao mikopo yao tayari imekwisha iva. Yaani kwa maana ya kwamba kwa kikanuni mkopo wa mwanafunzi unaiva mwaka mmoja baada ya kuwa amemaliza shule. Kwa hiyo ndio anatakiwa sasa aanze kufanya marejesho. Kwa hiyo hawa wanafunzi 105,202 tayari mikopo yao imekwisha iva, kwa maana ya kwamba wanatakiwa wawe wameanza kukatwa makato, na jumla ya fedha wanazodaiwa ni bilioni 712 milioni 872 laki 822 863, lakini mpaka leo hawajaanza kukatwa hata senti moja. Sasa unaweza ukaangalia kiasi ambacho cha fedha kimekaa nje, wanafunzi wanahangaika kwa sababu mantiki ya serikali ya kutoa mikopo ni ili hizi fedha ziweze kuzunguka, kwamba anakopeshwa akirejesha anakopeshwa mwingine. Lakini sasa hii ni uzembe wa bodi kwamba wanafunzi 105,202 ambao mikopo yao imeiva kiasi cha shilingi bilioni 712 milioni 872 laki 822 663 mpaka leo hawajaanza kukatwa fedha zao. Lakini vile vile hapa ndio kuna changamoto kubwa zaidi. Kuna wanafunzi 2619 ambao mikopo yao imeiva, yani kwa maana ya kwamba wanatakiwa kurejesha mikopo ambayo imeiva, na kiasi cha fedha wanachotakiwa kurejesha ni bilioni 14 milioni 468 laki 564 375. Lakini sasa hawa wanafunzi wamedailiwa, wanaonekana wako katika vyuo viwili kwa wakati mmoja. Kwa mfano, katika ile orodha ambayo imewainisha wanafunzi wote 2619, inaonekana kwa mfano Ali Musa labda amedahiliwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini wakati huo huo amedahiliwa katika chuo kikuu cha SUA. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja anaonekana anapata mkopo SUA na anapata mkopo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa hawa jumla yake wote wako 2619. Unakuta namba ya mtihani ni ile ile, jina ni lile lile, na mwanafunzi anakuwa anapata fedha katika sehemu mbili ambazo ni tofauti. Kwa hiyo jumla ya fedha ambazo wamelipa katika chuo kimoja, maana kama anavyosema wako kwenye vyuo viwili. Kwa hiyo bilioni 7 milioni 126 laki la samahani, nitarudia. Wanafunzi wanaonekana wamelipa katika vyuo viwili tofauti, ambapo katika chuo kimoja, kwa sababu kama anavyosema jina ni hilo hilo na namba ya mtihani ni hiyo hiyo, lakini wanalipwa malipo kama vile ni watu wawili tofauti. Katika chuo kimoja wamelipwa bilioni 7 milioni 126 laki 694 729, na katika chuo cha pili kwa wanafunzi hao hao wamelipwa bilioni 7 milioni 341 laki 869 646. Lakini vile vile kuna upungufu katika mikataba ya wazabuni wa ukusanyaji mikopo. Na hii niseme kwamba vitu vingine vinafanyika, mimi naweza kusema kwamba ni kitu ambacho ni kichekesho. Yaani bodi ya mikopo imechukua wazabuni wa kwenda kuwasaidia kuwatambua watu wanaodaiwa. Sasa unajiuliza, hivi huyu mtu atawatambuaje wakati wao ndio waliowakopesha wanafunzi, lakini wamewachukua madalali kwamba hebu katusaidie kwamba watu tuliowakopesha wako wapi. Sasa labda pengine nia ilikuwa ni nzuri, lakini kwanza hata utekelezaji wa mikataba huo una matatizo, na imebainika kwamba unakuta wazabuni tofauti. Kwa mfano walikuwa na wazabuni wanne ambao wameorodheshwa katika hii taarifa ya ukaguzi. Sasa katika wazabuni wanne, mzabuni wa kwanza anaweza akamtambua mwanafunzi Musa Ali, na mzabuni wa pili akamtambua mwanafunzi huyo, na wote wanalipwa. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja anatambuliwa na zaidi ya kampuni moja na analipwa. Na malipo yalikuwa yanafanyika commission, kwamba ukiniambia kwamba mtu anayekudai Maganga Joseph yuko wapi, ukinionyesha mtu anapodaiwa ukanitajia na anadaiwa shilingi ngapi, na kulipa asilimia 2.5 ya kile kiasi ambacho namdai. Hiyo ndio commission ambayo alikuwa anapata. Sasa kwa sababu malipo yalikuwa yanafanyika kwa kutumia commission, kwa hiyo pia hata yale madeni waliokuwa wanayawasilisha walikuwa na inflate. Kwa hiyo mtu anakuwa anawekewa deni kubwa kuliko lile deni ambalo ni halisi. Kwa hiyo kwa mfano kuna wanafunzi ambao ni 462 ambao wameainishwa katika hii taarifa, ambao walitambuliwa na wazabuni tofauti na kuwasilishwa kwenye bodi ya mikopo, wakionyesha kwamba walikuwa wanadaiwa kiasi cha bilioni 3 milioni 670 laki 698 na 220, wakati deni halisi lilikuwa ni bilioni 2 milioni 842 laki 350 na 188, ambapo sasa hapa ni ongezeko la shilingi milioni 828 laki 348 na 32. Kwa hiyo wanaziongeza na wanalipwa kutokana na hiyo fedha wanazopata. Lakini ukiangalia hata majina ya kampuni, makampuni yenyewe, najua kuna majina mengine yanashangaza. Moja inaitwa Macho Mengi, yaani hiyo ni jina la kampuni ambayo ndio imepewa udalali wa kwenda kukusanya fedha, Macho Mengi. Sasa tumeenda hata BRELA tumekuta hilo jina, hiyo kampuni ya Macho Mengi haijasajiliwa, na makampuni mengine matatu yaliyobaki ambayo yana barua za kutoka BRELA, lakini kwamba kampuni moja ni kampuni ya kuuza vifaa vya ujenzi, lakini imepewa kazi ya kwa mfano kama hii kampuni ya Sikonge ambayo ilikuwa inafanya kazi ya inaitwa Sikonge International, imepewa kazi ya kukusanya mikopo, lakini imesajiliwa kama kampuni ya kuuza vifaa vya ujenzi. Na kuna kampuni mbili ambazo zinamilikiwa na mtu mmoja, lakini zimechukuliwa kama watu tofauti, na hiyo kampuni ilikuwa inawasilisha majina hayo hayo kwa kutumia kampuni tofauti, lakini wamekuwa wakilipa fedha. Eneo lingine ambalo limegundulika, na hili niseme kwamba kwa kweli kazi ya kina inaendelea. Kuna kila dalili kwamba kuna wanafunzi hewa ambao wanapata mikopo katika elimu ya juu, na katika taarifa hii wamebainisha wanafunzi 20 ambao wamethibitika kwamba hawa ni wanafunzi hewa, hawako chuoni, lakini wamekuwa wanalipwa mikopo. Na kitu kinachofanyika, kuna mchezo mchafu ambao unafanywa kwamba ile orodha ya wanafunzi ambayo inakuwa inaandaliwa kwenda benki, unakuta inakuwa ni tofauti na ile fedha, ile orodha ambayo benki wanapewa maelekezo, sasa ingiza hizi fedha kwenye hizo akaunti. Kwa hiyo kunakuwa na hard copy na soft copy ambayo inakuwa imeandaliwa ya majina ambayo sasa ukiangalia utakuta kwamba ndio majina ya wale wanaonufaika. Lakini hapa katikati inaonekana kwamba kuna instruction nyingine ambazo sasa hizo zinakuwa sio rasmi. Kwa maana hiyo unakuta kwamba majina, fedha ambazo zinakwenda kwenye akaunti za wanafunzi katika baadhi ya vyuo zinakuwa ziko tofauti na zile ambazo zimeainishwa katika hard copy. Na sasa hivi kuna ukaguzi wa kina unafanyika, na mwanzoni tumepata changamoto kwamba benki walikuwa wanakataa kutoa hizo taarifa. Lakini mimi nasema hivi, benki ambayo inakataa kutupa taarifa za miamala ya fedha zetu wenyewe ni kitu ambacho hatuwezi kukielewa, kwa sababu mimi sihitaji kujua siri za wateja wao, lakini nataka tu benki anionyeshe kwamba nilikupa bilioni 10 kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu, aniambie hizo fedha ameziweka kwa nani na nani. Kwa hiyo sasa hivi nitoe tu angalizo kwa benki ambazo zilikuwa zinakataa, sasa hivi baada ya kuwasiliana nao wameanza kutoa. Lakini kwa kweli kama kutakuwa na benki ambayo haitatoa ushirikiano katika kuhakiki madai ya wanafunzi, mimi nasema kabisa kwamba kama serikali tutatoa maelekezo kabisa kwamba ni marufuku kwa fedha ya mikopo kupitisha kwenye benki ambayo haitaki kutoa ushirikiano na serikali ili tuweze kuhakiki. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo katika hali ya kawaida unashindwa kuvielewa. Tumekuta kwa mfano kuna wanafunzi wenye majina tofauti lakini wanatumia akaunti namba moja. Sasa katika hali ya kawaida huwezi kuelewa kwamba inakuwaje benki akaunti moja ionekane na kuwa na wamiliki tofauti. Kwa hiyo lazima benki watupatie zile taarifa ambazo ziliwezesha kufungua hizo akaunti za benki ili tuweze kujua hao ni wakina nani. Kwa sababu mtu anapofungua akaunti ya benki ni lazima awe na picha, awe na particulars zake. Kwa hiyo hilo zoezi sasa hivi liko linaendelea na tunafanya kazi kwa kushirikiana na TAKUKURU, taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa, na naamini pengine katika ndani ya wiki 3 naweza nikawa pia na taarifa ya kuambia kuhusiana na hilo zoezi. Lakini tu niseme kwamba kwa wale ambao walikuwa wamezoea kuchezea fedha za bodi ya mikopo, iwe wako katika bodi ya mikopo au katika vyuo, kwa sababu tumekuta hata katika kule kwenye vyuo kuna matatizo. Unakuta Mtu mmoja anakuwa analipiwa mara mbili. Yaani mwanafunzi kwa mfano kama kwenye kota anatakiwa kupewa 620,000, yeye anawekewa 1,040,000, kwamba anakuwa anapewa mara mbili, na unakuta kunakuwa na orodha ndefu. Unajiuliza hizo fedha wanazipata wapi? Jamani, kuna Watanzania, kuna wanafunzi wengi wanakuja mimi ofisini kwangu, na kweli ukiwaangalia unaona kabisa kwamba huyu mtu unamtazama tu tangu juu mpaka chini, unaona kabisa ni mtu ambaye ametoka katika sehemu ambayo ina uhitaji, lakini fedha hakuna. Lakini ukikagua sasa matumizi ya hizi fedha ni matumizi ambayo kwa kweli yanasikitisha sana. Kwa hiyo nitoe tu tahadhari na niwaambie tu wajitayarishe wale wote waliokuwa wanaiba hizi fedha za mikopo. Kiama kwao kinakuja kwenye iwe kama ni maafisa sijui ambao wanaitwa ma loans officer, maafisa mikopo katika vyuo vya elimu ya juu, kama ni wa viongozi wa vyuo vya elimu ya juu. Kwa kweli hili swala la ubadhilifu katika bodi ya mikopo na fedha za wanafunzi wa elimu ya juu, niseme kabisa litaleta mtikisiko mkubwa, na kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye tutamwacha na hatutaangalia kwamba huyu ni nani, ili mradi tu amehusika na wizi wa fedha za wanafunzi wa elimu ya juu, hatua kali za kinidhamu na za kisheria. Tutaanza na za kinidhamu, kama ni mfanyakazi tuhakikishe kwamba anakaa kwanza pembeni, lakini tutamfuata na hatua za kisheria kama ni kwenda mahakamani. Lakini kitu kikubwa tunachokitaka, tunataka fedha zetu zirejeshwe ili zikawakopeshe watoto wa Kitanzania ambao hawana uwezo wa kujisomesha, na hizi fedha zilikuwa zimetolewa na serikali kwa ajili hiyo. Kwa hiyo pamoja na hatua nyingine zote, lakini tunataka fedha za bodi ya mikopo ambazo zimetumika kinyume na utaratibu ziweze kurejeshwa.